Bonde itakuyeyuka, kama vile Petro alivyofanya katika imani na matumaini, na kuahidi kuweza kuishi katika mpango wako. Sisi wanadamu mara nyingi tunaanguka katika dhambi na tunavutwa na mengi kutoka katika mpango wako. Tunakuomba Mungu wetu, kwa huruma yako ambayo tumesherehekea siku ya leo, ututendee mema katika udhaifu wetu. Tunapokutembelea katika sakramenti ya upatanisho, tunapokutembelea katika kutubu dhambi zetu, Mungu wetu upokee udhaifu wetu na kuweza kufanya kuwa nguvu zetu, ili sisi tuweze kujitambua katika vidonda vyetu na tuweze kufurahia kwa sababu zitaleta uponyo katika maisha yetu. Ni dhihirisho kwamba ukiweza kuingilia kati, sisi tutaishi katika mpango wako. Nimeahidi Yesu
Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiye mwenza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni
Haleluya,
haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Tusema ni asante katika mwaka huu, Mungu wetu, kwa kuweza kutembea pamoja nasi. Unatubariki kila wakati kwa mvua, unatubariki na chakula cha mashamba, na zaidi ya yote tunaweza kuzaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Na kukabidhi na kuomba uweze kupokea maisha yetu ya usoni. Hatujui lililo jema kwetu siku ya kesho. Kwa kuomba kazi zote tunazotenda siku ya leo ziweze kuzaa matunda kwa utukufu wako, na kesho yetu iwe salama mikononi mwako. Kila wakati mtumishi wako anapoangazia